Ikiwa unakabiliwa na shida ya vitamini C, nikiwa na maana kwamba ukipiga mswaki fizi zinakuwa zinatoa damu, una shida ya vidonda vya tumbo, una shida kabisa ya harufu mdomoni, kinywa chako kinatoa harufu kali, una tatizo la kisukari, una shida ya pressure. Ukiweza kufanikisha kuandaa hatua ambazo nakuelekeza sasa hivi, maana yake hizi changamoto zitabaki kwa historia, kwa sababu imekuwa sasa ni faida kubwa ya kutumia unga wa mlonge kuweza kutokomeza magonjwa haya. Ukipata unga wa mlonge utaweza kukusaidia kukuondolea shida ya harufu mdomoni ulionayo, una shida ya vidonda vya tumbo, una upungufu wa vitamini C. Ukiweza kutumia unga wake, maana yake ni kwamba hizo changamoto utakuwa umeziacha na zitakuwa zimekuacha na utarejea katika hali ya kawaida. Maandalizi yake ni rahisi tu, unaweza ukaenda kwenye duka la tiba asili ukachukua unga wake, na then baada ya kuupata ukachota kijiko kimoja ukaweka kwenye maji ya uvuguvugu glasi moja, ukawa una ratiba ya kuwa unatumia usiku kabla ya kula chakula, alafu baadaye unalala. Tengeneza ratiba ya hivyo kila siku, maanake ukishamaliza wiki moja badilisha matumizi, anza kuwa unatumia asubuhi kabla hujala chochote kitu. Ukitumia kwa ufasaha maelekezo haya, maana yake ni kwamba shida ya kuvuja damu kwenye fizi itaweza kuondoka. Kama una tatizo la vidonda vya tumbo itaweza kuisha. Kama una shida ya sukari, maana yake sukari yako itarudi kuwa nomo. Lakini sukari haiwezi kuwa nomo wala vidonda vya tumbo haviwezi kuondoka hivi hivi. Ni lazima hujaribu kubalance vyakula unavyokula. Kama una shida ya kisukari, maana yake ni lazima uviache vyakula vya wanga, ni lazima ujitahidi kwenye upande wa chakula. Kama una shida ya vidonda vya tumbo, ni lazima ujitahidi sana kujikita kula vyakula ambavyo viko katika mfumo wa nyuzi lishe, kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara. Naamini utazingatia haya na utayafanyia kazi kwa ufasaha ili tuweze kupata majibu stahiki ya kile ambacho umekuwa ukikitafuta. Naitwa Drmbeki. Subscribe kwenye chaneli hii ili uweze kuwa unapata makala nzuri kama hizi. Share pia kwa marafiki zako ili waweze kufaidika kupata madarasa ya kuwasaidia kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. May God bless you. Asante sana kwa kunitazama, asante sana pia kwa kunisikiliza. Naendelea kuupload video hapa, kwa hiyo endelea kusubscribe ili uwe unapata makala nzuri kama hizi za kukujenga na kukusaidia kuweza kutoka kwenye hiyo changamoto. Kumbuka, afya ni maarifa. Unapokuwa umejua kitu, maana yake itakuwa ni rahisi kuweza kukiepuka ili kisikuletee madhara zaidi kuweza kupata shida ya ugonjwa.